Tumejumuika leo kwa ajili ya mkutano na waandishi wa habari kuhusiana na tukio zima la uzinduzi wa Sanaa Pamoja utakaofanyika Ijumaa hii hapa Makumbusho ya Taifa na Nyumba ya Utamaduni katika tamasha la Museum Art Explosion ambalo hufanyika hapa karibu kila mwezi. Siku ya Ijumaa tunatarajia kufurahia shughuli mbalimbali. Kwa kuanza, tutakuwa na majadiliano na wasanii mbalimbali wa Kitanzania kuanzia saa 10 alasiri. Na hii itafuatiwa na onyesho la sanaa za uoni au sanaa za ufundi kutoka Nafasi Art Space. Matukio haya yote yatafuatiwa na uzinduzi rasmi wa mradi wa Sanaa Pamoja, ambazo zitafuatiwa na hotuba za wageni rasmi na hatimaye maonyesho ya jukwaani kutoka kwa kikundi cha Nantea Dance ambaye mmoja wa wasanii wake yupo hapa leo hii. Na wao wanafanya sanaa ya miondoko ya contemporary dance, naweza kusema kwa lugha nyingine, ambao ni Tadhi Alawi na Samuel Jafet. Na baadaye burudani kutoka kwa Katipano Band ambao nao pia wako katika ukumbi huu. Hakika shughuli yetu itakuwa ya kuburudisha ambayo itaonyesha uwezo wa sanaa katika kuhamasisha na kutengeneza fursa zinazoweza kuboresha maisha yetu. Mradi wa Sanaa Pamoja unafadhiliwa na mfuko wa Ignite Culture unaosimamiwa na shirika liitwalo Heva Fund ambalo makao yake makuu ni Nairobi, Kenya, na ni kwa ufadhili wa mataifa ya Jumuiya ya Ulaya ambayo ina kwa kifupi inaitwa EU/ACP. ACP ni African, Caribbean and Pacific. Na sisi tulipata fursa ya kuchaguliwa kama mojawapo ya mapendekezo yetu ambayo tuliyatuma kuchaguliwa na yalifaulu katika uzinduzi wa awamu ya kwanza ya ufadhili. Mradi wetu utawaleta pamoja washirika wenye ujuzi wa sanaa, uongozi wa vijana na haki za binadamu ili kuchangia katika sekta ya ubunifu ya Tanzania. Lengo letu kuu ni kuunganisha taaluma mbalimbali za sanaa kama vile sanaa za uoni, filamu, muziki, dansi, maigizo ya jukwaani pamoja na kujenga mtandao imara wa wasanii wa kitaalamu ambao wataweza kuonyesha ubunifu na kuboresha kazi zao kwa jumla, ambapo tunatumai italeta hamasa kwa jamii kushiriki katika uhamasishaji na uendelezaji wa sanaa na ubunifu kwa vijana. Tunatazamia kutekeleza mradi huu tukishirikiana na Tanzania Bora Initiative ambaye mwakilishi wake tuko naye hapo, Makumbusho ya Taifa, Zanzibar International Film Festival, tamasha la filamu Zanzibar na washirika zaidi katika miezi ijayo. Kuna msemo usemao ukiweza kusonga unaweza kucheza, ukiweza kuongea unaweza kuimba. Ubunifu ni sehemu muhimu ya mwanadamu, inahitaji bidii na mazoezi mengi na usaidizi kutoka kwa jamii ili kuwa msanii wa kitaalamu. Hivyo tunatumai Sanaa Pamoja itachangia uelewa zaidi wa thamani ya sanaa. Mwalimu Julius Nyerere alisema nchi ambayo haina utamaduni wake si zaidi ya mkusanyiko wa watu wasio na roho inayowafanya kuwa taifa. Mwaka huu tunaendelea kutambua miaka 100 ya Mwalimu na urithi wa Nyerere kusaidia kupigania sanaa. Tunatumai ujumbe huu utaleta hamasa kwa wasanii na wadau wa sanaa na utamaduni kujitokeza kwa wingi pamoja na marafiki kuendeleza kuhamasishana sanaa na kazi za ubunifu katika kuendeleza utamaduni wenu.
Na kwa kushirikiana na Nafasi Art Space inapenda kuwaalika wananchi wote katika onesho maalum la Sanaa Pamoja. Onesho hili ni sehemu ya programu ya kila mwezi ya Makumbusho ya Taifa inayofahamika kama Museum Art Explosion, inayoendeshwa na kituo chetu cha Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni, ambayo inalenga katika kuwawezesha wasanii wa sanaa mbalimbali zikiwemo za ufundi, zikiwemo sanaa za jukwaani, kwa kuwapa fursa ya kutumia jukwaa na eneo la Makumbusho ya Taifa kufanya na kutangaza kazi zao za sanaa na utamaduni, hivyo kuweza kuwapa au kupata wateja kwa bidhaa zao wanazokuwa wanaonesha, lakini vile vile kwa wale wa jukwaani wanapata fursa ya kuonesha ujuzi na umahiri wa kazi zao za sanaa na utamaduni na hivyo kujipatia wateja vile vile. Programu hii ya Museum Art Explosion ambayo hufanyika kila mwisho wa mwezi inaendana na lengo la serikali la kuhamasisha utalii wa utamaduni.
Hivyo kwa kushirikiana na Nafasi Art Space, hasa katika programu hii ya Sanaa Pamoja, tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kazi kubwa aliyofanya kwenye programu ya Royal Tour. Kazi ya Royal Tour ilikuwa ni kufungua fursa mbalimbali za utalii nchini Tanzania, na Makumbusho ya Taifa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Nafasi Art Space tunaichukulia kama fursa ya kutangaza utalii wa asili na utamaduni ikiwemo shughuli za wasanii, na tunaendelea kufanya maboresho mbalimbali katika vituo vyetu vya makumbusho na vituo vya malikale ambazo ziko chini ya Makumbusho ya Taifa ili kuendelea kuvutia wageni wengi zaidi katika vituo vyetu na kufungua fursa na nafasi zilizopo katika Makumbusho ya Taifa kutumika na jamii katika programu mbalimbali ikiwemo programu hii ya Sanaa Pamoja. Vile vile katika mpango mkakati wa Makumbusho ya Taifa wa miaka 5 ambao umeanza mwaka 21 na utakamilika mwaka 2026, tumeainisha mipango mbalimbali ya kuongeza idadi ya watalii, lakini kutangaza urithi wa taifa nje na ndani ya Tanzania. Mipango hiyo ni pamoja na kuboresha vituo vyetu, kuboresha malikale, kuongeza idadi za makumbusho. Tunajua tuna makumbusho za taifa 7, lakini tuna makumbusho ukijumlisha za binafsi na ambazo ziko chini ya taasisi nyingine ziko takriban 42. Lakini tuna lengo la kuwa na makumbusho zaidi takriban 25 ifikapo mwaka 2026, hivyo kufikisha idadi ya zaidi ya 70 makumbusho Tanzania. Lakini vile vile kujenga vituo vya taarifa katika maeneo yetu ya malikale ikiwemo maeneo ya Kigamboni, Mikindani, Lindi, Tendaguru na vituo vingine ambavyo tunaendelea kuviboresha. Kwa hiyo vile vile kuandaa mpango wa kuhamasisha watalii kutembelea vituo vyetu. Kwa ujumla wake, hii itafungua fursa katika maeneo ya makumbusho na malikale kupokea wageni ambao tayari matangazo yamefanyika kwa juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais kupitia Royal Tour.
Kwa kutuwezesha wasanii kukutana kwa pamoja, wasanii mbalimbali kuweza kuwepo kwenye jukwaa moja, kuweza kushare, kupeana uzoefu kwa kuzungumza discussion, na pia, lakini pia kuonesha maonesho yetu kwenye jamii zetu za Kitanzania. Kwa hiyo Nantea Dance Company imejiandaa kuonesha onesho lao linaitwa A Moment. A Moment ni onesho ambalo litafanyika hapa siku ya Ijumaa National Museum, na itafanyika kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana na mwaka huu tunafanya tena hapa National Museum. Kwa hiyo tumejipanga na tungeomba hadhira iweze kufika kwa wingi na kuweza kuona onesho hilo litakalofanyika.